Ni swali ambalo mashabiki wa Bongo Flava wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu sana. Kwa nini star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amekuwa anapata endorsement na show nje ya mipaka ya Tanzania kwa kulinganisha na wasanii wengine kutokea katika ardhi ya Tanzania? Hili ni swali ambalo limekuwa linajiuliza na watu wengi wamekuwa wanauliza sana. Well, kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza kuhusiana na hili swali, nitakwambia tu mwaka 2021 star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz anakwenda kuanza rotation ya show zake pale katika mji wa Addis Ababa nchini Ethiopia. Kwa mujibu wa taarifa ambayo ameichapisha kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram, manager wa star wa muziki wa Bongo Flava Salam_SK alichapisha taarifa kwa kujulisha umma ya kwamba tarehe 6 mwezi March watakuwepo pale Meshan Meda nchini Ethiopia katika mji wa Addis Ababa kwa ajili ya kwenda kufanya show kwa mashabiki wote ambao wanahitaji kuweza kupata burudani kutokea katika mji wa Addis Ababa. Well, sasa miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikizungumzwa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram siku tatu zilizopita, Salam SK maarufu kama Mendes ameichapisha taarifa kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram akiujulisha umma wa Kitanzania na followers wake wote ambao wako nje ya mipaka ya Tanzania kuhusiana na show ambayo Diamond Platnumz anakwenda kuifanya kule Addis Ababa nchini Ethiopia. Salam amechapisha taarifa kwa kuanza kuandika Addis Ababa, Ethiopia, then akamtag Diamond Platnumz na akaandika will be live with this weekend on 6 March at Mechan Meda, don't miss out. Kwenu vipi huko? Sasa hii ni sehemu ambayo wadau wameipigia mstari, ni kama taarifa ambayo anaipeleka kwenda kwa Harmonize ambaye hivi karibuni amekuwa anatajwa kama mshindani wa karibu sana wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Sasa taarifa ambayo imekuja kuchapishwa tarehe 4 by the way ya mwezi Machi mwaka 2021 kutokea kwa star wa muziki wa Bongo Flava Harmonize amechapisha taarifa kama kutoa majibu hivi ya kijembe ambacho Salam SK alikuwa amemuuliza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ambapo Harmonize ameandika kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kujulisha umma wa Kitanzania kwamba mwezi Mei atakuwa ni miongoni mwa artist ambao watakwenda kuperform show tarehe 15 mwezi Mei pale katika nchi ya Ethiopia katika Amano Hotel Addis Ababa nchini Ethiopia. Sasa Harmonize anasema Ethiopia then link up on 15 May 2021 Addis Ababa, that time my album will be fight out. Ameandika kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Ni kama Salam SK kajibiwa hivi na Panya, naye amepata show Addis Ababa nchini Ethiopia. Unaweza ukasema kama Kajala Frida amekuja na upepo mzuri zaidi kwa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na Harmonize kuweza kuingia kwenye ushindani wenyewe kabisa, au sio? Na amekuja na upepo wa show za nje. Hapa tunaweza kusema nyota ya Kajala ni ya biashara, ama tunaweza kuzungumza nini? Sasa inabidi msubiri muone madili yatakavyogongana kwa mujibu wa tracks ambazo Harmonize aliwahi kuimba kwenye track zake na ikawahi kuchukua trending kubwa sana. By the way, tunafahamu pia mshikaji ni ambassador wa CRDB Bank, Sayona, zote hizo ni love za kutosha kabisa kutokea kwa Konde Boy all the way kutokea Bongo Land, ambaye ameendelea kulink madili na kulink michongo yote ambayo inaonekana kuweza kuzungumzwa kwake yeye na hata kuvuka mipaka ya kibongobongo. Maswali yanaweza ikawa ni mengi sana ambayo yanaulizwa hapa. Inakuwaje show ya mwezi wa 5 mtu anaiposti leo mwezi wa 3 mwaka 2020? Blood. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanajiuliza maswali ya namna hiyo, kumekuwepo na show nyingi sana ambazo zinakuwa posted na zinakuwa zina muda mrefu sana kufanyika. Usije ukashangaa hii hapa ya miezi miwili mbele. Kuna show za African Nation zimetangazwa kuanzia Oktoba mwaka jana na show zinatarajiwa kufanyika mwaka huu hapa wa 2021 mwezi ya Septemba. Sasa wewe kama ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanashangaa hii, basi huenda ukawa mgeni kwenye entertainment industry kwa mujibu wa love ambayo inaonekana kuwepo.
Watu wengine wameonekana kuweza kupigia mstari na kutoa maoni yao yakisema kwamba inawezekana panya ambaye ni Harmonize atakuwa ametengeneza hiyo posta kwa ajili ya kuweza kumjibu kama hivi Simba, kwa sababu hajapata ule mchakato wa moja kwa moja. Na baadhi ya mashabiki wanashindwa kuamini moja kwa moja kutokana na baadhi ya matukio ya Harmonize kuyaghairisha. So watu wengine wanapigia mstari wanasema kwamba ni kama Harmonize anatudanganya hivi baada ya kuona Diamond Platnumz ana show pale nchini Ethiopia, Harmonize naye akaona trending tab asipende kutengeneza kitu kingine zaidi ya kuweza kupita mule mule ambako Diamond Platnumz ameweza kuzungumza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram. So, lakini ukijaribu kutizama hiyo posta vizuri ni kama Harmonize atakuwa anakwenda kuzindua album yake katika hotel mojawapo hiyo na kupiga show hapo nchini Ethiopia, ama namna gani itakuwa. Sasa watu wanasubiri kuona huu mchakato utakuwaje. Kama unakumbuka ile Hamo Carnival iliahirishwa na kumekuwepo na baadhi ya matukio mengi zaidi ambayo Harmonize amekuwa anayaghairisha, kitendo ambacho kimetengeneza kama baadhi ya maswali mengi sana kwa baadhi ya wadau kuhusiana na namna na kuamini ukweli wa kile ambacho Harmonize amekuwa anajaribu kushare. In the Club Tour pia nayo aliahirisha kutokana na kudai kwamba alikuwa anasumbuliwa na masuala ya kiafya. Lakini kingine ambacho kilikuwa kinawaaminisha watu kwa nini jamaa alitangaza masuala ya kiafya and then akawa anaonekana akiwepo kule visiwani Zanzibar akiendelea kula bata akiwa na mpenzi wake Kajala. Show ya May imetangazwa leo na usishangae sana kwa sababu ni vitu ambavyo vipo hivi, na industry entertainment ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana kuweza kuzungumzwa sana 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 sana. Well, sasa wewe kama ni miongoni mwa watu ambao wanachanganya hilo, by the way, tusubiri kuona je, ataenda kuzindua album ama atakwenda kufanya show gani? Yes, mwezi wa 5 ni karibu sana. Usishangae wewe kama ni miongoni mwa watu ambao wanashangaa, kwa sababu Diamond Platnumz aliwahi kutangaza show zake tangu last year, and ukiangalia hata kwenye lineup ile ya show ambazo Diamond aliwahi kushare, kuna show zingine ambazo zinakwenda kufanyika katika mwaka huu hapa wa 2021. Drop comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kama bado hujasubscribe, na kumbusha kusubscribe ile miongoni mwa watu ambao watakuwa wanazipokea update stories za entertainment kutokea nyumbani Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Mpapuki.